Leo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 2 mpaka ya 10. Tusikilize somo lenyewe. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia. Akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Neno la Bwana. Wapendwa, huyo akida bila shaka alikuwa mtu mwenye imani na imani katika Mungu. Hakuwa mtu wa kawaida. Imani yake ilimfanya awapende watu wake. Ilimfanya ampende hata mtumwa wake. Ni ukweli usiopingika kwamba kadiri mtu anavyokuwa karibu na Mungu ndivyo anavyokuwa karibu na watu. Imani yake huyu Mrumi ilimfanya awe karibu na Wayahudi. Wanasema analipenda taifa letu. Na si hivyo tu, imani yake ilimfanya awe karibu na Yesu kwa kutambua uwezo wake na uwezo wake wa kimungu. Huyo Bwana anatuonyesha kuwa imani ya kweli, imani isiyo na hila ndani yake, inamwelekea Yesu. Aliposikia habari za Yesu, hakukawia kuomba msaada wake. Huyo alikuwa mkubwa wa aina yake, kwani hakuona kuwa ni kujidhalilisha kunyenyekea mbele ya Yesu. Huyu mwenye cheo na Mroma amekuwa wa kwanza baada ya mamajusi tunaowaona katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 11 kutimiliza unabii wa Isaya unaosema, kwa nafsi yangu nimeapa, Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Isaya sura ya 45 aya 23. Huu ni ukweli kwa matendo, ukweli unaofundishwa na Paulo mtume, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Wafilipi sura ya 2 aya ya 10 na 11. Ndani imani ya akida huyu ilimfanya Yesu akiri kwa kusema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Huyu Bwana ametuachia ungamo la imani, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kumpokea Bwana kama ilivyokuwa kwa yule Bwana, hakuna anayestahili, lakini tunastahilishwa naye. Kama kwa imani ya yule Bwana mtumwa wake alipona, sembuse sisi. Atatuponya, atatutakasa, tutastahili kumpokea. Imani kwa Yesu kuwa ni Bwana ni ungamo ambalo linapaswa kuwa la kila mtu bila kujali umri, cheo, utajiri au umaskini. Kwa kila mtu Yesu ni Bwana, na ni lazima kila goti lipigwe. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.